Or mu combat spirituel hawezi réussir juko na ubiri. Arme kubwa ni mapendo. Esaïe chapitre 38, Isaya 38, na mwingine atusome atutilie Genèse chapitre 14 20. Isaya ni pale tuko. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Ésaïe, fils d'Amoth, vint auprès de lui et lui dit, ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre les murs et fit cette prière à l'Éternel. Ô l'Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et l'intégrité du cœur, et que j'ai fait ce qui était bon devant tes yeux. Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Verset 4. Puis la parole de l'Éternel fut adressée à Ésaïe en ces mots. Va et dis à Ézéchias, ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David, ton père, j'ai entendu ta prière et j'ai vu tes larmes. Voici, j'ajouterai à tes jours 15 années. Amen. Kuna mtu mwenye Mungu anaongezea miaka asubuhi ya leo. Genèse chapitre 14 verset 20. Nasema kuko mtu mwenye Mungu anaongezea miaka asubuhi ya leo. Béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis entre tes mains. Et Abraham lui donna la dîme de tout. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut répéter ça après moi? Abraham lui donna la dîme de tout. Répétez encore. Encore une fois. Pourquoi? Parce que dans Genèse chapitre 24, tupatie Genèse 24, verset 1er. Genèse 24, verset 1er. Abraham était vieux, avancé en âge, et l'Éternel avait béni Abraham en toutes choses. Celui qui donne la dîme de tout, il sera béni aussi en toutes choses. Alléluia. Niko naongea na mtu mwenye Mungu atabariki mkila kitu. Tu seras béni spirituellement, physiquement, dans ta famille, partout où tu iras, il y aura la bénédiction. Et tu seras béni en toutes choses. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut acclamer très fort? Nous pouvons nous asseoir. Nous avons un bon message ce matin. Comment vaincre la bataille spirituelle? Namna gani tunaweza shinda vita vya kiroho? Andika fasi unaandika kwamba maisha ya mtu ni vita, hasa ya Mkristo ni vita usiku na mchana. Maneno mengine hata uiepuke itakufata tu. Vita vingine hata uvikatale vitafika tu. Kwanza, kwa taarifa yako, kuna vita Mungu hutupigania tunavyoviona na tusivyoviona. Bila mkono wa Mungu juu yetu kama tukuwake tena. Na katika maisha ya kiroho kuko 5 réalités ou 5 vérités à ne pas négliger. La première réalité, mcombat spirituel hamuna match nul. Soit unapigwa, soit unapiga. Na répéter vizuri, mcombat spirituel hamuna match nul. Au unapigwa au unapiga. Deuxième réalité, shetani akupiganishe gisi huko leo, lakini anaona étoile yako ya kesho. Shetani akuone leo, anaona kesho itakuwa namna gani. Tunaweza ona Uko na vita inashinda miaka yako. Uko na vita inashinda kila kenye uko nacho. Âge iko chini, bazee wanakugeukia, matajiri wanakupiga, mfamie wanakupiga. Shetani anaona étoile yenye iko juu yako akuone leo. Kwa hiyo vita ya mingi inatabiri kwamba hauko mtu wa kawaida. Mtu mmoja aseme amen. Troisième réalité yenye uweke kukichwa, uelewe tu kwamba victoire yako itakuwa bénéfice kwa watu wengi, lakini échec yako itakuwa yako we peke. Ukiéchouer leo hautakuwa na ndugu. Mais ukiréussir, hata watate wenye ukuonaka watageuka bandugu yako. Échec ni yako, lakini victoire ni yetu. Geukia voisin mwambie vile, échec ni yako, mais victoire. Mtu mmoja aseme amen. Quatrième chose, lazima kusacrifier gisi uko leo juu upate gisi utakuwa kesho. Kuko bitu mu combat spirituel venye unapashwa uwa ndani yako mbele ufikie kwenye uko naenda. Haiko matériel, haiko pesa. Kuko identité yenye faut ikufe ndani yako. Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Tu veux être victorieux, humilie-toi. Cinquième réalité ou cinquième vérité, chaque victoire dans les combats spirituels augmente la foi en Jésus-Christ. Kila ushindi ambao tunaweza pata muvita ya kiroho inaongeza imani. Kuna imani na kuna kuongezeka kwa imani na kuna imani haba. Biblia inasema kwamba mkiwa na imani kama punje ya haradali, mnaweza ambia mlima ngoka na utaongoka. Maanake imani inaongezeka. Na Biblia iko wazi inasema imani huja kwa kusikia neno. Unaona, imani huja kwa kusikia neno, lakini pia imani huongezeka kwa kuona jibu ya maombi. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Imani huja kwa kusikia neno. Imani huongezeka kwa kuona jibu ya maombi. Kuna mtu alimleta hapa, mlikuwa anatoka mbali, alikuwa na gonjwa sida na wanamtosha Bunia, ni wa Kongolo. Tunamwombea 3 jours, alafu wanasafiri kufika kule Kongolo, wanapimisha, wanatuita hapa, wanatuma message kwamba ukimwi ambao alikuwa nao garso ilipotea. Sasa saizi wanaandaa 4 CDN ya familia ikuye tena huku, parce que imani inakuja kwa kusikia, lakini inaongezeka kwa kuona majibu ya maombi. Na nitabiri kwa mtu mmoja kwamba maombi yako itakapojibiliwa, imani itaongezeka. Vile tuko hapa tarehe ya leo, nani kuna amen zaidi ya wenzake? Vile tuko hapa tarehe ya leo, Bwana anataka apandishe imani zaidi ya kawaida. Ambia deux personnes, sa Mungu atakujibia, imani itaongezeka. Ambia tu watu wawili watatu, mwambie imani itaongezeka. Okay. Nisikilize niseme hivi. Kuna matatizo mengine ambayo Mungu anaruhusu ipitie ili atakapokushindia iwe shule ya kuongezewa imani. Mungu anakujua. Kuna unabii nasema Mungu pamoja na wewe. Mungu alikuita. Uwezi ukasadiki kama Mungu iko na wewe na hujapitia mitihani ambayo inakamilisha kwamba pasipo Mungu singetoka hapa. Acha nikupatie vitu viwili vitatu vitakusaidia. Kusudi la Mungu kwa Israeli, nafikiri ni mara ya kwanza au ya pili unasikia. Mungu anatosha Israeli Misri ili awapeleke Kanaan. Na njia ya Kanani ilikuwa ya urahisi sana, lakini Mungu anaamua kupitisha Israeli kwenye bahari ya Shamu. Nitegeni masikio vizuri. Kwa nini awapitishe kwa bahari ya Shamu? Ziko sababu mingi sana. Israeli ilikuwa haina jeshi kwa ile wakati, na Mungu alikuwa anajua kwamba Farao atafuata Israeli na atapenda apike Israeli. Kwa hiyo Mungu alijua Israeli haina jeshi, niwapitishe kwa bahari ya Shamu, wakipita bahari ya Shamu itawapigania. Ingine kitu nafikiri ni magumu kwa sababu huna ufunuo, lakini Mungu anakupitisha pale, alafu adui yako hatapita fasi kuona pita.
Lakini kusudi ya Mungu ilikuwa nini? Kusudi ya Mungu haikukuwa Israeli wafunguliwe njia bahari ya Shamu. Ili lazima uelewe vizuri. Haikuwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ilikuwa Israeli ikanyage juu ya bahari ya Shamu. Nitakupatia maandiko vizuri. Watembee juu ya bahari ya Shamu ili awaoneshe kwamba niko pamoja nanyi. Lakini Israeli wakafika mbele ya bahari ya Shamu. Biblia inakamilisha kwamba bahari ilikuwa haijafunguka. Bahari ilikuwa inafungwa yote. Kwa nini Mungu asiifungue Israeli bahari ya Shamu samahani na Israeli yapita? Alibidi aiache bahari ya Shamu ili Israeli wakanyage juu ya bahari ya Shamu, waamini Mungu mkubwa iko. Na walipofika mbele ya bahari ya Shamu wakashindwa mtihani. Waliposhindwa wakaanza lia. Mungu akaambia Musa, waambie wafanye nini? Wasogee mbele. Wasogee mbele namna gani? Na hakuna njia. Maana kusudi ilikuwa wasogee mbele na watembee. Mungu alipoona wanashindwa ile mtihani, ndipo akamwambia nyosha basi fimbo yako na bahari itapasuka na Israeli watapita. Ili walipopita wakaimba nyimbo, ilibidi agano jipya Yesu atembee juu ya bahari ili awaambie, nilitakaka kwa ile wakati mtembee juu ya bahari, lakini mitihani mulishindwa. Ukiona shida zote ziko mbele yako, kabla zifike, kuna imani Mungu ameandaa ndani yako. Wewe unatakiwa kusogea hata kama njia haionekani. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake hapa? Nyuma tutarudi. Na walipofika ngambo ya bahari ya Shamu wakaimba. Kwa tafsiri nyingine, imani ilikuwa imeongezeka. Hapo walikuwa wanasadiki kujua hatuko peke yetu tena. Kama Mungu alifungua bahari ya Shamu, nini inaweza kumshinda Mungu? Ambia ndugu yako nyuma aturudi. Nani kwa hapa aseme amen? Kurudia kwenye kijiji aturudi. Tunapambana mpaka tuone mkono wa Mungu. Hata mbele yakuonekane njia, Yesu atageuka njia mbele na tutafika kwenye Mungu anataka. Ukinipa amen mara tatu, Jehova ataifanya juu yako asubuhi ya leo. Nasema kwenye hakuna njia kutafanyika njia tarehe ya leo. Kwenye hakuna njia kutaonekana njia tarehe ya leo. Praise the mighty God. Hallelujah. Na ile Israeli kupita, ingipita juu ya bahari ya Shamu wanatembea, Farao hangisubutu. Alipita kwa sababu aliona njia imefanya nini? Inafunguka. Kila kushinda vita fulani vinatuongezea imani. Lakini vita ya kiroho inatufuata fasi yote. Vita ya kiroho inakufuata mkazi. Vita ya kiroho hasa inainuka ndani ya jamaa. Unapopanda ngazi kiroho ndani ya jamaa, kuna sauti za kukuambia usiendelee. Kuna hata kufukuzwa. Sisi tumeona watu wamefukuzwa. Vita ya kiroho inafanya unachukiliwa hata na marafiki wa karibu, wale ambao ulikuwa unatembea nao wanageuka maadui. Vita ya kiroho kuna wakati inaweza create blockage. Unatafuta pesa inakataa. Na Mungu naye, vita ya kiroho inaweza former equipe ya kuchafulia ushuhuda. Inatengeneza watu ambao wako charge na kuchafula. Na kote wanafika wanakuongea mabaya. Sasa wewe usipojua Mungu unaweza waza haukuokoka, kumbe ni ukamilisho ya kuonesha kwamba Mungu ni pamoja na wewe. Watu wote walio na Mungu wanaipitia ile vita ya kiroho. Vita ya kiroho iko. Ukiona una watoto wawili watatu ambao wanakusaidia kuomba Mungu ndani ya jamaa, umshukuru Mungu sana. Kwa sababu jamaa zingine wana matatizo makubwa. Kwanza yeye mwenyewe ana vita na watoto wake wameharibika. Kwa hiyo kama wewe unaona watoto wanakusindikiza katika Kristo, wawili watatu, lazima umwambie Mungu asante. Kuna mtu yuko hapa aseme amen. Nitaishinda namna gani vita ya kiroho? Kamata mfano mbili tatu ambao Mungu ametupa. Hezekia ni mtoto wa Daudi. Hezekia ni mfalme wa Israeli ambaye alitembea katika haki. Biblia inasema ni mmoja katika watoto wa Daudi ambao hakufanana na Daudi kabisa. Alikuwa mwenye haki kwa kila kitu. Na haki ya Hezekia imeonekana, imethibitishwa kwa mambo tano kubwa. Unajua akisema mtu ni mwenye haki, manake kuna vitu fulani ambavyo vinaonyesha kwamba ni mwenye haki. Ya kwanza, Hezekia aliporudia Katika ufalme, kwa maana Mungu alikuwa ananyang'anya Daudi ufalme akaipatia wale wengine unaosoma katika Biblia, wakina Ahaba, wakina Azarias. Azarias ni jina ya kibiblia. Walitawala wengi kwenye Israeli, mwisho akairudisha kwa nyumba ya Daudi, Hezekia akatawala. Na Hezekia akajikaza abomoe nafasi ya kuabudu miungu, nafasi watu walikuwa wanaabudu miungu ya kigeni. Akaangusha ile maboma na akasimamisha madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Na watu tena wakaanza kumwabudu Mungu wa Israeli. Kwa sababu Ahaba alipotawala alivunja vunja madhabahu ya Mungu, na manabii wa Baali na Yezebeli wakapata nafasi. Lakini Hezekia akarudisha upya kumwabudu Mungu wa Israeli. Jambo la kufuata, akafanya yote iwezekanavyo kuitunza na kuilinda nyumba ya Mungu. Wataalamu wanasema munyumba ya Mungu hamkukosa chakula juu ya Hezekia. Makuhani hawakukosa mavazi juu ya Hezekia. Na isitoshe alikuwa anachukua gharama zote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, alikuwa mwenye haki, mtu ambaye anaogopa Mungu. Maanake ni mfalme, lakini popote alipokwenda hofu ya Mungu ilionekana kwake. Jambo la nne, Hezekia alikuwa tasa. Hezekia alikuwa azae. Na sijui kwa nini imetokea mara mingi sana, kuna watu ambao wanaishi haki, wanampendeza Mungu sana, lakini kuna vitu vimekataa kwao. Hezekia alikuwa anampenda Mungu sana, anaomba, anaogopa Mungu sana, kama Zakaria na Elizabeth. Lakini Hezekia hakuwa na mtoto. Haiandikwi kwa Biblia, ni historia. Na ilibidi kwa Israeli mfalme akikufa mwenye atamkomboa ni mtoto wake. Sasa yeye hana mtoto na anabaki na mke mmoja, na hakuacha Mungu ili kwamba atafute mtoto kiuchawi. Hezekia akaendelea kulinda utakatifu wake ingalao. Jambo la likubwa zaidi, nyumba ya baba yake au nyumba yake ilikuwa na matatizo. Ningetaka hapa mnisikie vizuri. Yeye hakukuwa na matatizo. Nyumba ya baba yake ilikuwa na matatizo, na akawa mgonjwa, na Biblia inasema karibu kukufa. Ni kama mtu yuko msoins intensif. Manake huyu anajua anaweza kufa leo, anaweza kufa kesho. Na ugonjwa ilianza nini? Ilikuwa ni kivimba, alikuwa na jipu, inaanza vimba, inavimba mpaka ikaozesha mwili mzima, ikagusa roho ya Hezekia. Watu wakajua leo wala kesho Hezekia atakata roho. Ghafla kukitanda ya magonjwa anaona nabii Isaya. Na unajua mtumishi wa Mungu akifika fasi, manake tumaini narudia. Alipoona nabii Isaya akajua labda kupona nitapona. Kumbe nabii Isaya hana ujumbe ya kupona, anamletea ujumbe wa mauti. Nimefika hospital general siku moja. Watu wanatufuata kwenye radio, kwenye TV, sijui kwenye YouTube. Sikuwa najua. Nafika kuna mama alikuwa pale, mgonjwa maututi ya aseme, mshambre ya hospitali. Nilikuwa ndaombea mtu mwingine. Niko namwombea, anasema haiko sauti ya Apostle Gabriel, naambia ni mie. Asema mimi napona. Na anatoka ukitanda haraka anasema mimi napona, mimi napona. Nakwambia na njoo siku yenye alipona pasipo hata kumwombea. Imani yake ilikuwa kujua mtumishi wa Mungu akifika fasi kuna kitu kinafika. Sasa Isaya hakukuwa mjumbe mzuri kwa Hezekia. Akafika tu akamwambia, wewe tusitiane moyo, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa na hautapona. Na akatoka. Hezekia akaikala. Manake unakuya njoo kuniletea ukamilisho ya kifo na niko mgonjwa. Unajua kuna wakati uko mzima bonne santé, wanakuambia kufa utakufa, na wewe unasema haiwezekani, niko mzima. Sasa huyu yuko mgonjwa mahututi, na mwenye anatabiri ni kinywa cha Mungu, hapana watumishi ya njala. Ni kinywa cha Mungu, na anajua anachokisema hiki kitatokea. Pale pale Hezekia Akaangalia, nitengeneze mambo ya nyumba yangu. Soma Biblia vizuri. Manake mimi sina shida, lakini nyumba yangu ndio iko na shida. Niitengeneze, kufa nitakufa, niipange vizuri. Aha, Hezekia akasema okay, vile tu alikia nielezea kufa nitakufa vile tu. Na baba yangu alitembea mubaya na Mungu. Baba yangu Daudi alisemaka sitakufa nitaishi, nitatangaza makubwa ya Mungu. Na njo Daudi, mie mwenyewe mimi natembea katika hofu, mimi mwenyewe mimi nafanyizia Mungu mambo ya hatari, nitaitikaje kufa? Aseme. Akasimama ukitanda, akageukia kibambazi, akaambia Mungu, kumbuka nilivyotembea mbele yako, kumbuka nilivyokuogopa, kumbuka nilivyofanya kazi kwa ajili yako, siko tayari kufa. Pale pale neno la Bwana likamjia nabii Isaya, rudia wende mwambie Hezekia maombi yake nimeisikia, mwambie vizuri, na muongezea miaka 15 na kufa hata kufa. Unajua Mungu akiona uko na maprobleme ya tro sana, anafungulaka mlango wa kuongezea ingine shida yenye itakulamusha. Hezekia hangisikia ile ujumbe ya kifo, hangeanza maombi. Na mimi nawaambia katika ufunuo, pasipo nabii Isaya kuleta ujumbe ya kifo, Hezekia angelikufaka. Juu hangi la mkaka. Mesa nasikia ujumbe ya kifo, akasema acha nikuelezee kwamba Mungu anapoona unafurahia umasikini sana, anaongeza madharau kwa baeri. Akudharau mpaka ukatale maisha yenye uko unapitia. Matusi ingine haitakuua, inakia tu kutosha mkitanda na kumwambia Bwana, kumbuka nilivyotembea mbele yako. Nani kwa hapa aseme amen? Bwana akisema utakufa, manake hautakufa. Toute chose révélée est condamnée par la prière ou par le sacrifice. Mwenye anakufaka bamwambiaki. Ukiona Mungu anakuambia utakufa, manake anaonesha upendo yake kwako na anataka akuepushie mauti. Watu ambao waliresiri maisha ni watu ambao walitukaniwaka sana na wakachukia madharau. Baada ya kuchukia madharau, kuna kazi mtu anafanya. Mimi niko tu natambia mtu mmoja tarehe ya leo, hautakuwa gisi watu wanasema utakuwa. Wewe utakuwa gisi Bwana anasema utakuwa. Labda sieleweke. Nipande katika ngazi. Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako. Na Hezekia alijua Isaya iko na kinywa chake na mie niko na kinywa changu. Maneno yote ya madui yako itakuwa nil sans effet, mais ile yenye wewe utatangaza njo yenye utakula. Nipe amen mara tatu, Bwana akupeleke mwa ile ngazi. Peut-être il y a déjà la mort précoce devant toi. Wanasema utakufa mu 2022. Niko natangazia kila mwenye ananisikiliza saa hii. Ile serikali tunaipasula mjamaa yako. Nasema tunaipasula ndani ya jamaa yako. Wakati mwingine unaweza ona kitu ni obstacle, kumbe ni deliverance. Kuko ingine ma separation ni deliverance. Kwa ingine ma injure ni revolution. Kwa ingine ma prophecy na kusukuma utafute Bwana sana. Weka mkono juu, sema sitakufa nitaishi. Praise the mighty God. Najiuliza hivi, pourquoi Hezekia mwenye iko saint, mtakatifu akatale mauti? Iko saint. Na anasema nimetembea vizuri pamoja na Bwana, lakini anakataa nini? Anakataa mauti. Pourquoi? Iko na marezo anayua, hata niokoke nitakasiki ya yeye. Mais siwezi toka mudunia na siyafanya mambo fulani. Nikikufa na sina héritier mwenye atarizi, nani mwatakuwa mfalme nyuma yangu? Usikimbilie mbinguni na kuna vitu yenye unashindwa hapa. Usianze ambia watu, oh, niende tu kwa baba. Kwa baba wapi? We ikala hapa.
Mwa hii semaine tutakwambia Mungu aliumba mbingu na akaumba nchi. Nchi ni yako ya kuitawala. Mbele ya kutoka mwa hii dunia kuko madeni za kulipa. Lazima kuokoka ni deni ya kwanza. Kujaa Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako. Lazima kutembea dunia nzima kwa utukufu wa Bwana. Na niko na libere onction ya voyage kwa maisha ya mtu mmoja. Lazima naona fanya mariage ni deni. Lazima kuona watoto na wajukuu na watoto wa watoto wako ni deni. Lazima kuona accomplissement ya ndoto yako ni deni. Lazima kuzeeka na kuona watoto wako wanareusir. Niko natangaza mtu mwataona watoto wake wanareusir. Na watareusir mu domaine yote. Praise the mighty God.
Kama Hezekia mtakatifu anakataa, wewe na ile madeni utaenda wapi? Geukia voisin mwambie mbinguni ni kwetu. Mais sitaenda leo.
Niko hapa kwanza mpaka ni marquer génération. Uko hapa mpaka histoire iseme jina yako. Je suis en train de déclarer et prophétiser sur la vie de quelqu'un ce matin. Tu ne mourras pas, tu vivras. Le seul cadeau, zawadi mwenye Mungu anakupatia ni ile pumuzi yenye uko nayo.
Saa hii tu ukikufa utaenda wapi? Batu watasema nini juu yako? Il y a des choses à refuser. Usha méditer kisi utakuwa mserke. Serke tumbo inavimba. Yako tumbo inapasuka. Ivunyu na kutoka. Banatia yulongo yulu yako. Mule hamuna tena veste, hamuna chaînette, hamuna gari, hamuna kitu gani. Harufu. Kufe ni kufe. Kuko vitu ya ukatala. Il y a des choses ya kuambia Mungu, je ne suis pas prêt. Siko tayari. Bitakuyaka me hapana leo. Kukufa, uko nafaa blague na kukufa. Acha ile mablague. Ni blague ya mbaya. Omo kwe crise. Umewakia tu mudunia. Parce que Mungu anabadilisha maisha. Kudaye. Biko nafaa marenyo kilio kukilio na usikie tena. Mali yako wanaanza igabula na hauko tena. Mie Mungu aniepushie. Na mwenye yuko hapa naye Mungu amwepushie. Ile mamiza ya kukufa mi sitaki. Mniache nitumikie Jehova. Kuzeeka ni haki. Weka mkono juu, sema Mungu siko tayari. Baba siko tayari. Katika jina la Yesu. Tayari kukutumikia, kukutolea, kukuomba. Mimi ya kufa Mungu siazoee. Nionee huruma Baba katika jina la Yesu. Wale ambao wataishi maisha marefu walete makofi. Je ne mourrai pas.
Praise the mighty God.
Raison yenye ilifanya akatale kifo alikuwa ayazala. Donc Ezekiel alikuwa riche, alikuwa roi, alikuwa na mambo mengi, mais alikuwa hana mtoto. Ni deni moja alikuwa angali nayo. Mena mimi na wewe tuko madeni ngapi? Uko tu spécialiste mkuzala mais hauna héritage. Na una haya kupanga watoto majina, oh héritier, oh prince, espoir. Espoir gani unaacha mdunia na hakuna héritage? Tuko na madeni il faut tulipe avant. Na Mungu ataifanya. Arme ya kwanza yenye nasaidia Hezekia kutokukufa, la première arme dans les combats spirituels, c'est avoir de bons souvenirs avec ce Dieu-là. Ni kukuwa na mambo ya kumkumbusha Mungu inaweza kufanya uepuke vita yote yenye iko mbele yako. Hii tu kuacha vyote uliacha unakia mkanisa leo asubuhi ni kitu ya ukumbusha Mungu. Ile tu kuikala mumirako ni kitu ya ukumbusha Mungu. Ile tu kusaidia yatima na mjane ni kitu ya ukumbusha Mungu. Tunapotembea na Mungu, usipiganake na mtu mweko na vitu ya kukumbusha Mungu, atakushinda. Mungu haiko ingrat. Mungu atange ikuwa na decision gani, ukimkumbusha na changer. Hapana watu ya dunia, mtu wa dunia atosha mfanyia akikwazika tu. Oh, nilikuoa nikakutosha mkrizi haukumbuki ase nilikuwa yuma njo maana. Nilikuwa yuma, nishakuwa na akili. Hautanipita hako nifanyia bulozi. Me Mungu yeye hata ungelikuwa mu accident, hata ungelikuwa mkoma, ukimwambia kumbuka nilichofanya mbele yako, Mungu ni wa kwanza. Wanadamu wa kusahau tu, lakini ukikumbusha Mungu watakutafuta siku moja. Niulizie deux personnes, uko na nini ya kukumbusha Mungu? Mnifate vizuri, wasikuwe na kudanganya kama tunaweza omba bila kuchoka. Amu yake maana ya prier sans cesse. Ile ndio problème yenu. Prier sans cesse haimaanishi kama ndakuwa mbarabara rabroseke yende rebrosaka yeka brosaka niko mudushe kere broseka brosaka. No, no, no. Prier sans cesse ni kubakia mpresence ya Mungu maisha yako yote. Mais écoutez très bien, hautakuwaka fort ou forte chaque jour mu prière. Kuko tu siku yenye hautawezaka maombi tena, hautawezaka mafungo tena, na hauyaanguka. Swate unakuwa na kazi ya mingi, swate mwili nakuwa dhaifu, swate unazeeka. Mais ile maombi yenye ulikuwako naomba itageukaka provision ya kukumbusha Bwana. Ukikuta walimu wabaya, wao wanakuambia tutaomba hata mpaka muuzee. Kuna wakati mwili ni dhaifu. Hii wakati yote ungali nao ya kufanya 3 jours sec, 7 jours sec, ungali mu prière saa zote. Haiko tu kupenda Mungu. Kuko ingine yenye hauna kwa kwenda na una vya kufanya na mwili ngali na energie yote. Mais itafika niveau appel kidogo Los Angeles, Californie conference, unarudia kidogo Johannesburg, unarudia kidogo Angleterre, banakuita Bweremana. Ile wakati ikifika hautakuwa na ile mamoma libre tena na hauyaanguka, parce que prière ya leo njo adoration ya kesho, prière ya leo njo action de grâce ya kesho. Que personne ne t'intimide pas. Oh, haombake tena saa mbele, habiwezi kuwa tena sawa. Dans le ministère de mon maître Jésus-Christ, il a fait seulement le jeûne de 40 jours une seule fois. Pas chaque jour. Pourquoi? Parce qu'il anakuwa busy mkazi. Kapernaum, Galilaya, Nazareth. Leo hivi ungali nafanya 7 jours gisi tungali hapa. Profitez imoma. Nasema profitez imoma. Kama ni kuexagérer kufanya 20 jours sec, piga nayo. Siseme sec usikufe. Kama ni kubakia mkanisa 40 jours, tandika 40 jours. Parce que kuna wakati yenyewe inakuya maavyo yote ya mdunia utazunguruka mwa ile maavyo. Kuna wakati yenyewe inakuya batakuwa na besoin ya maconcert zako, maconférence yako n'importe où. Niko na tabiri kwa kila mwashaomba sana, Mungu amuonekanie tarehe ya leo. Ce n'est pas pour rien unaweza pata courage ya kuomba 7 jours sec. Mungu anakuyua huko nani. La prière est une provision qui ne échoue jamais. Geukia voisin mwambie tumikisha hii wakati mzuri. Hakuna chômage mudunia. Hakuna chômage mudunia. Vile sina boulot, acha nitandike magoti. Acha niombe. Bakuzarau tu. Oh, iko vile jua ana kwa kwenda. Mtanitafuta siku moya. Hakuna mwenye aliomba Mungu na akaomba. Geukia voisin mwambie maombi haiombaki. Njo maandiko inasema Ukipata nafasi ya kutenda mema, tenda. C'est-à-dire hata mwa hii Jehova Nisi, kuna siku utaletaka sadaka na haina tena kazi. Kumbe amunielewe vizuri. Peut-être unisikie vizuri. Mu 2022, mu 2002 plutôt, kuko mtu alinibarikiaka kiato, ile kiato ilikuwa Bukare. Mnakumbuka Bukare? Zile mabukare ya den. Bukare ya den. Mwingine akaniletea mmoja anaita Dr. Mates, ilikuwa na chuma hapa mbele. Mpaka leo siwezi sahau. Mais akiniletea Bukare leo, ndaishukuru tu, mendauliza Mungu, nilifanya dhambi gani? Njoo nipate maprobleme ya hivi. Munitege masikio bien. Butamu ya kitu ni wakati inafika na uko nao besoin. Hata frite na kuku butamu yao ni njala. Ukisha shiba haina tena maana. Munjala hata bakulete ndagara ya buyo na kachuvi na kapilipili na bugali ya moto na nyanya, unaisikiaka gisi uyaisikiaka. Kumbe chakula haikuwake butamu, mais besoin njo inafanyaka chakula kuwa butamu. Est-ce que Mungu ananisikia vizuri? Sasa leo tunaweza kuwa na besoin. Après 5 ans kanisa inakuwa ilisha ene. Viti na débordé, ma parcelle na débordé. Bon, utakia tu na franga, mais haitakuwa na ile valeur sa leo. Ndio maana Mungu aliambia Israel, mwende munitolee mjangwa. Pourquoi msinitolee Egypte? Franga iko mingi Egypte. Kanani franga iko mingi Kanani. Mais mu désert kwenye muko crise, mukinipatia ndaona importance ya ile sadaka. Labda wanisikia, niingie mkonesansi ya chini. Kama Yesu alimultiplier mikate 5 na samaki 2, hakuimultiplier juu ya kudemontrer batu. Alimultiplier juu alikuwa mu désert. Nafasi ya kuuzia mikate haikukua. Ingelikuwa Bethlehem nafasi ya kuuzia mikate, Yesu ange multiplier. Valeur ya mikate 5 na samaki 2 ni juu ilikuwa mjangwa. Est-ce que tuko pamoja? Ni juu ilikuwa mjangwa. Ingelikuwa Jerusalem. Non, hawezi jivuna soko mrefu na uenda Rwanda. No, uende kwanza Rwanda uone wakaka yako bana kushinda burefu. Na ukiona uko na ile kimo, bakia utakuwa unaoneana. Maana yake unapaswa mesurer kenye uko nacho kitakuwa na valeur wapi? Est-ce que niko naeleweka vizuri hapa? Ndio maana leo kama mimi napata espace, ukipata espace ya kutendea mtu mema, tena mwenye iko na promesse uifanye. Après 10 ans ataikumbukaka. Après 20 ans ataikumbukaka. Parce que maisha yetu haitabakia gisi iko sai. Na wewe na mie tuko tunaenda quelque part kwenye Mungu alisemaka. Nigeukia tu voisin mwambie uko na nini ya ukumbusha Mungu? Usipiganake na mtu mwenye iko na quelque chose ya ukumbusha Mungu. Weka mkono juu, sema Mungu kumbuka Baba ninavyotembea mbele yako. Mafungo na maombi sasa. Kumbuka Baba hizi masadaka. Kumbuka Baba. Leta amen zaidi ya kawaida. Biblia inasema Abraham akapatia Mungu cha kumi ya kila kitu. La dîme de tout. Sile ni kitu kia nguvu sana. Vous savez qu'est-ce mnajua cha kumi ya kila kitu. Wewe ukipata $1000 cha kumi ni $100. Mais Abrahamu anarudia kufro makondoo, mangombe, maor, mavitu gani, anakiambia Mungu nakupa cha kumi na makondoo, na mangombe, na pesa, la dîme de toutes choses. C'était lui la première personne d'obéir, de respecter la dîme. Anapatia Mungu mu Genèse verset 14, chapitre 14 verset 20. Mais ukienda sasa mu Genèse 24, maandiko ina changer langage, inasema Dieu a béni Abraham en toutes choses. C'est-à-dire mwenye iko na ile capacité ya kupatia Mungu. Unajua tunakuwaka fidèle kucha kumi ya $100.
Uko fidèle kucha kumi ya $50. Mais est-ce que $100 nikiipata niko fidèle napana $10? Mais est-ce que ukipata $1000 utarespecter $100? Est-ce que ukipata 5000 utarespecter $500? Est-ce que ukipata leo 5 millions de dollars, unayua 500 000 unaitia kwa mkitanda, unaiangalia, unasema hata roho na akili zimtumikie Bwana. 500 000. Mais unasikia mtu wa Kinshasa alienda peleka dîme ya 1 million de dollars kwa kanisa. 1 million. Ni mtu wa madiama alipata 10 millions de dollars. 1 million ya dîme, 1 million 500 000 ya action de grâce, 500 000 ya makazi ya kanisa. Anabakia na zile zingine kama 7 millions yake, maisha yanaendelea. Pengine tu kunyia hapa akipata tu $100,000 hautamwona kumirago tena. Anakuwa na kamshwari tu. Tuko na prière. Oh, quel jour? Samedi solution. Oh, je n'ai plus de problème. Nye mwende mtafute solution. Mbona tena huko nasema Kiswahili? Oh, c'est trop bas, trop bas. Nous sommes déjà élevés. Anawaza franga inaweza résoudre kila problème. Kumbe apart franga huko maproblème zingine yenye Mungu yeye peke njoo asimame. Eske siku Mungu atakuinua utakuwa fidèle? Mnasahau mbio. Hayona mtu mlikomala naye ulisoma naye, mais parce qu'il est élevé, anaanza kuuliza, toi c'est qui encore? Ça fait trop mal. Toi c'est qui encore? Toi c'est qui encore? Mimi nakuyua Muganza. Mimi njoo naambia toi c'est qui Mumbere? Asa oh, nisha kusahau. Afe tu Tanzania 3 mois kurudia hapo. Oh, Kiswahili chasukuliwa. Amjamboni. Hebuni. Kabla tuonane tutafakarini. Na unajua kwenye alizaliwaka. Mungu hainuake ba reconnaissant. Dieu élève les reconnaissants. Mtu mwanayua Mungu akinunua leo ndakuwa fidèle ku un dixième. Mtu mmoja aseme amen. Deuxième arme, baada ya kukumbusha Mungu, hautapiga shetani na hauna capacité ya souvenir. Écoute-moi très bien. Capacité ya souvenir. Okay. Kukumbusha Mungu ni souvenir. Na hii ya pili ni souvenir. Maana yake haiko tu wengi wa kukumbushaka Mungu, mais kuna wakati ingine pour que ushinde komba ya leo, il faut ukumbuke kenye Mungu ashakupigania jana, anakupigania juzi, anakupigania miaka 5, hata uone obstacle ya hatari, ukikumbuka tu, na hii nayo utaipiga. Mbele ya kupiga Goliath, David alifanya nini? Alikumbuka, niliua simba, nikaua dubu. Na vile niliua simba na dubu, na Goliath naye. Mbele ya kufungua bahari ya Shamu, Musa alikumbuka, bali nitupaka yule ambaye ningali mtoto, mai haikuniuaka, na hii naye haitaniua. Mbele ya Yesu kubeba msalaba kumgongo, alikumbuka msalaba ni miti, ni mbao na misumari. Alikumbuka munyumba ya vie Yusufu nilikuwa natore mambao juu ya matabure, na hii nayo. Attention na mtu mweko na palmarès kukushinda. Mtu mwashapitia mateso ya trop na akashinda ile mateso, hata unamuintimide leo atakwambia mwenye alinipigania jana, mwenye alinipigania mwaka jana, mwenye alinishindia miaka iliyopita. Ambia voisin, niko na vya kukumbuka, mwambie bien. Pourquoi unaweza unaona kuna problème ya hatari, crise ya hatari, unapitia vita, uko unacheka. Unacheka, unanenepa. Mbona huu vita imfae kitu? Nasema vita iko ndio. Mimi nikikumbuka ushindi wa jana, hata hii vita ya leo siogope. Aliyenishindia jana hayabadilika, ni yule jana, leo na hata milele. Hata leo unaweza lia, oh maisha yangu haina kitu, mais angalia 10 ans passés, tu étais comment? Kumbuka siku ulikuwa msweze intensif. Kumbuka siku maadui walipanga marenyo juu yako. Kumbuka siku yenye ulikuwa na hamu ya kutoka mdunia ukakosa njia ya kutokea hamo. Kumbuka siku yenye ulikata tamaa ya kuishi, me mkono ya Bwana ilikuwa juu yako ile wakati, na mwenye alikushindia ile wakati hata leo tena atakushindia.
Pahali ya kukumbuka mateso au maneno ya watu kwa maisha yako, matusi ya watu, angalia ma bon souvenir. Avec ce Dieu-là, il y a des bons souvenirs. Kuna watu walisemaka tunakapatia hii nane, katahangaika, katakufa ulo ulo, hana mwanzo na hana mwisho, musenka atakiani tafuta. Mpaka leo yamtafutaka, mpaka leo tunaendelea, mpaka leo neema ya Bwana. Haiko kapitale ya hatari njoo yenye uko nayo. Me watoto wako wanasoma, watoto wako wananenepa, watoto wako wanaangara. Kukuwa na pesa yenye uko nayo ni neema ya Mungu peke yake tu. Haiko juu ya masomo njoo uko vile. Et d'ailleurs tunashakia masomo yako. Parce que na français naonesha kama hakuna kitu. Mais ni neema ya Mungu tu. Ndio maana kama na ya maîtriser langue usikuwe complexe. Sema yenye unayua tu. Takuwa sasa ule garçon baba yake anakufa, mama yake anakufa, anaanza lia sema nabakia veve mimi, nabakia veve. Oh. Babako anakufa nabakia veve, ase mimi ndio mimi nabaambia niko veve. Hatuna complexe ya maisha. Mwenye iko na maisha yetu ni Yesu peke yake tu. Nilimwambia mkilti ya pili, garçon iko nataka chumbia fia. Fia anapenda ma français na yeju. Bana ni invité kwa hotel tu tukule. Tuko nakula kuku na frites. Fia anachomoka si à votre soif. Frite inageuka mai. Kasema hii mariage itakuwa ya maprobleme hii. Mu maisha uko naitika kubakia gisi huko. Kenye mimi nayua, mimi nakiyua. Na kenye sijue ibakie vile. Ambia voisin ni kwa neema. Kule kwetu Bukavu kuko wanaume wenye hayua hata français, me mfuko inasoma. Mfuko inasoma. Mushokse muko franga. Tamletea ma français anakuambia otoke kule. Mwanaume iko sawa. Pana ma français nyaona mwanzo naona mwisho. Umwa aliniambia, Apôtre Gabriel, vous venez hier ou demain? Kaambia oui, je venais hier. Mwanaume iko na maisha ilishaendeka. Mwa hii dunia usijue kama una kitu fulani. Kuko tu kenye uko nacho. Usikunjie mkile kenye kiko. Eske nye mnajua kama mniitikie kitu? Mnajua kama kutoka mtumbe mama yako ni neema. Wewe kwanza uli naye mtumbe. Uko na waza. Pendant 9 mois ulikuwa unakula nini? Kisha ukatoka. Pale ku maternité kulikufa bangapi? Kisha ukakomala mjamaa ya balozi, mkartia ya bamwizi, mjamaa ya maprobleme, magonjwa yote ya kitoto. Hapa kulikuwa anacheza. Hapa. Wa huyu wake wanipiga tu kikokolo moya. Hapa kulikuwa anafanya hivi. Biko na kupakala mapudre hapa. Uko na gonjwa lukunga. Una ya kivubo, una ya kankoto, una ya suluba. Bile vyote ulivipitia, we hauyu huko tu. We huko tunajivunia maperike leo, tunajivunia tu mavest. Mimi nataka kuambia kama gisi uko pale ni neema ya Mungu tu. Ukasoma kwa masomo yenye ujue mwanzo na mwisho, ukapitia mazambi mazambi, Mungu akakuchunga tu. Unafikia niveau unaolewa. Kuolewa mwa hii kipo ya Bwana, kuolewa. Kuolewa mwa hii carence. Unafikiri ni black? Pengine wakaolewa wanakufa bila kuzaa, mais wewe ushazaa. Mwa ile jamaa. Pengine walizala na wakazika watoto, mais bako biko. Mpaka sai wanapita huko na viona, wanapita huko na viona. Hata unasema ni bashindikana, kibaya ni kia mtu. Baikale pale Mungu atawaokoa siku nyingine. Na unaendelea mpaka sai unaweza kusa naweka $100 mfuko. Mpaka sai. Wao fikiri uko na neema. Uko tu unalia, Mungu angenipa gari. Kuko mwenye hana migulu, yeye halombe gari. Iko nalomba Mungu ampatie nini? Migulu ya kutembelea. Muapprendre kwa anamwambia Mungu asante gisi niko. Au yaolewa au yakuwa na Bwana, shukuru Mungu juu ngali navala bia ushatoa Maria wengine. Bakia tu pale, wakati ya Mungu itafika, maisha yako itabadilika. Gisi tuko mimi na wewe ni kwa neema. Mena vile vyote uvikumbuke. Kisha uangalie vita ya sai, utasema hakuna mwenye alinishindia ile na hii nayo Atanishindia. Nipe amen zaidi ya jirani yako pale. Leta amen mara tatu zaidi. Mufrancais mwa wanasema Mungu arava petit. Mwenye alitushindia volka, hata vita vya atatushindia. Troisième arme ya mkomba spirituel, c'est l'amour. Sema upendo. Naonya Wakongomani ambao mnataka tia chuki na ukabila ya kusema aba ni Banyarwanda, aba sijui ni Barundi, aba mwache mapepo. Mwisho ya chuki na ukabila ni kuuana sama nyama. Combat spirituel hauwezi weza kama una roho ya upendo. Nani mwalichagulaka bila kuzaliwa? Nani mwalifanyaka offre ya mapua? Demande anaambia Mungu nipatie hii pua. Ni Mungu yeye pekee alikuwa na dessiner. Anafahamu tulipua mwasa kifuli. Me Mungu iko gra. Mungu ndio shefu wa kwanza. Gisi tuko humu kila mtu iko na partie yake. Geukia kwa mwenzako. Utacheka tu. Kama iko na kichwa kiviringo sa tomate, kama Mungu alipatia boro sa bateri inarudia nyuma, kama iko sa aeroport hapo. Kama iko sa kapongo show. Nani mwenye alichagulaka? Oh, ndakuwa Mnyarwanda, ndakuwa Mkongomani. Sote ni wanadamu mbele ya Bwana. Na ukipenda kuishi baraka, kuwa na roho ya kupenda mwingine. Ambia 5 personnes, mimi nakupenda gishi huko. Na niko na amen zaidi ya wenzake hapo. L'amour, c'est une grande arme. Mungu aliutilize sheria juu aokoe dunia, aliokoa dunia. Anakia na 10 commandements inashindwa. Musa anasema 10 commandements ilikuwa yene, ngoja nikie na 700 lois. Musa akaandika zake, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Mwenye anaua mmuue, mwanatosha meno mtoshe meno. Wakati ya Musa tu kifaa zambi wanakupiga majiwe. Kati ulikata mwingine lisikio baki kubana tu na mbele ya kuongea kwanza. Yake iende, banakata lisikio. Hata vile dunia ikaharibika. Hey, Mungu akaona no, visirani haitaokoa. Car Dieu a tant aimé le monde. Il a donné son fils unique. Akaona no, hivi visirani vitafaa vitu mbaya. Acha nigeuze mapendo. Mapendo ikatuokoa sisi. Hata bwanako nishindikana waye mama, mupe jalike mapendo, ataokoka. Kitu inawaua ni ile esprit yenu ya marankine, ma esprit ya bras de fer. Bwana akiwa na 22 heures, ulikuwa wapi? Rudia kulikuwa na hii mapepo yako shetani. Unamwambia rudie kwa ulikuwa, siku atabakia kule. Utakia msamdi solution hapa na utapata solution. Bembeleza chishugu yako, mtu wa wake, mutie mkarai, munawishe, mwambie mkubwa wa leta Obama, mwenye haki wa Bwana. Kadiri kuna muonesha mapendo, siku mwa mapenzi tamupiga yepeki. Atajiuliza mimi naendaka mwa hivi juu ya nini? Mbona huyu mwanamke anastahili kwangu? Mbona huyu dada anajitoa juu yangu? Mbona iko na huruma juu ya huduma yangu? Ni kitu na waua ni chuki. Mlikamata watoto mkawafukuza manyumba, bali baiba matelefone, akaiba matomate, mkamfukuza juu ya ratio aliiba, anakuwa les enfants de la rue. Leo anageuka bombe mu watu. Akiona mtu hata usiku anamtia kisu. Ni jua mkuwa na mapendo ndio maana. Mkionesha mtu mapendo ni njia ya kumuokoa. Mapendo ndio silaha ya kwanza ya combat spirituel. Problème c'est parce que hatupendanake. Unafika hapa biko natukana ba Katoliki. Ndio mahubiri ya dimanche. Kwanza mwanzo mpaka mwisho ya pasteur, Katoliki pepo, Katoliki mwanzo mpaka mwisho. Unatoka hapa huyu anatukana CEPAC. Unatoka hapa huyu anatukana Selpa. Mnakosa mahubiri. Na hataki si mnaikala hapa. Huko wenye maongeo yake na wengine. Huyu asemake na huyu.
Huyu asemake na huyu. Ishara nayo imba saa. Alikuwa anaimba njoo zamani. Leo hii ni mwanadamu kuna difficulté ya kupenda mwingine, ya kuapprécier mwingine. Or mkomba spirituel hawezi réussir juko na ubiri. Arme kubwa ni mapendo. Niambile trois personnes, tupendane, tufurahiane. Na niko na amen zaidi ya voisin. Quatrième arme ya nguvu kwenda kwa kumalizia ni maombi mazito, la prière d'autorité. Na niko na amen zaidi ya mwenzangu. Pray. Omba, mambo inaendeka, omba. Mambo inakatala, omba. Ulipata fiancé, ongeza maombi. Ulifanya mariage, ongeza maombi. Vita ya kukosa kitu ni ndogo kuliko vita ya kuchunga kenye ulishapata. Hata kama ulishapata, ongeza maombi. On t'a combattu, tu n'avais rien. Mais aujourd'hui, tu possèdes les mariages, l'argent, les fonctions quelque part. Tu seras combattu kushinda hata kisi ulikuwa unapiganishwa mbele. Kwa hiyo ukiacha maombi utapata shida. Omba hata kama mambo naitika. Hautaresir vita ya kiroho na uko unategemea matala zako. Ngana naangalia mkio asubuhi unageuka hivi. Vinaenea. Binini vinaenea? Tembea uone mbarabara wengine wanaeneza. Vita ya kiroho mpaka ujizarau kwanza. Ujimilie kwanza, kisha utegemee Mungu wa mbinguni. Nini uko nayo kushtula watu? Ushinde mkio ukate makiki yote, utie ma accent grave, kisha mwisho unajizomea. Wewe peke una comprendre kama il n'y a rien. Unajivunia nini? Jisarau tu useme si stahili mbele ya Bwana. Ni Mungu peke yake anaenea kwa maisha yangu. Usi acha ile ma moi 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 moi. Je fais la maîtrise. Acha moi. Moi ni Yesu. Ndio mwalisema suis le chemin, la vie et la vérité. Nous les autres ni kwa neema tu peke yake. Mungu akisema tu historia yako ishe leo, tutaona foto yako kwa WhatsApp magharibi, ripe. Na hii generation ya uchimbi anatiaka hapa ripe. Oyo, Mungu akulaze. Hapa anatia ku photo anniversaire. Kisha hapa anatia ingine kustati moya iko nakula friti. Ndio anakuambia wewe ende tu. Mmenashio kwa maisha inaendelea. Wakukukumbuka mdunia ni Mungu peke yake tu. Mtu jua kusababu ni sekonde moya. Ndio maana maivi ya Mungu ikipata wakati ya kuomba, omba mpaka uexagere. Na ukipata fasi ya kula franga yako, tandika makuta yako, kula makuta yako. Ukipata opportunité ya kutolea Mungu mpaka uitikishe Mungu, toa mpaka umshindirie Mungu makuta ayue kama kuko mwanaishi juu yangu. Kisangani mama mwa akasema ndachezea Mungu leo mpaka ashisikilie kumwili yake. Batu wakacheka mkanisa. Nikamwambia wi mwili wa Kristo si ni kanisa, atashisikilia mkanisa. Papa mwa Kinshasa iko na kanisa, iko na Mkristo anampatiaka kila dimanche $5000. $5000. Hapana 500. 5000. Njoo anatuambia si franga isha niuzi apôtre. Kila kumuona tu 5000. Njoo anamuuliza pourquoi unapatia Mungu kila siku 5000? Ase nilikuwa naonga bambaraga 20,000. Nilikuwa na baonga 30,000. Mpaka leo ashaniletea sida. Njoo anaweza patia sa Mungu kila siku. Akule makuta yake, juu ndio manastahili makuta yake. Akule hivi niko nakwambia ishapona sida. Saa iko mzima hapa. Si kama inaomba kuexagérer kufanyizia Mungu kazi, exagérer. Kama inaomba kusikia parole de Dieu 3 heures de temps, 5 heures, ikala pale. Kuko mwingine mwenye maiti shaozea mumorgi. Nani kwa hapa sema amen? Ambia voisin aussi, usikuwe na nikonseye vya Mungu, acha tu nifeke Mungu anataka. Kuko mtu mwanatafa sa matageuka guide wa conseiller, una exagérer na ma prière.
Na exagérer na maprière. Sasa nilikuwa na exagérer mbia mbaya ulikuwaka. Ulikuwaka. Na exagérer na kutoa toa. Kala kimya. Njo mnatoa kila siku mnanungunika. Maboîte de nuit wapagani wanatoa kila saa na franga ina kwenaenda. Itu kuchomoka mopao. Sa. Anarudia kidogo mokonzi 300. Kila tu kumutapa. Shara mtila kanyimbo maboko pamba. Maboko anapana telefoni yake na bakia reani. Na kesho anatoka mule hana tena meno. Anakia okoka na difficulté ya kusema Yesu na kwa Yesu Yesu Yesu. Wewe uliokokaka na meno ngali na enea. Kama naomba kumtolea Mungu unamtolea pasipo kunungunika. Wanani wako hapo wa reconnaissant walete makofi kwa huyu Bwana hapa. Ba reconnaissant. Batu ya deuxième culte wasiniingia ama. Niko nasikia nifundishe kanisa. Nye mnakomala bien. Huu mtoto tunazalazala mnakomala bien. Unaingia mvoiture, unaenda kwa masomo. Shie tulikuwa nakunywa chai na muogo ya kapapa. Unaya kapapa we. Ushakula bui na chumvi na mafuta. Mnageuza machenga ya minji nageuka wali. Na mnakula wali parquet. Ushakula bugali na kalanga. Me huyu Mungu wa rehema. Nyinyi mnakomala muko bien. Mtuache tuchezee Mungu. Utanikonseri ni wewe mtu anazaliwa mu Facebook. She tunazaliwa kwa baba tunavala makanzaku. Mwanamke yuko na zazula. Mavita yote tunaona. Neema ya Mungu. Hatuna hata cicatrice. Leo ukiniambia nichezee Mungu hata asubuhi mpaka magharibi. Njoo ukipata makuta yako kaka na kukonseye, tandika kula makuta yako. Nani atakufa bamutie madolari mupua, afie $100 aha, aende nazo. Bakuzike na chenette ya oro ya $5000. Bapime kama utafufuliwa na bakarusha virere. Batakufufula watakwambia ulikuya uchi na utarudia. Hiyo yenye uko nafanyizia Mungu leo njoo ya maana kushinda yote. Et vous savez la dernière des choses c'est quoi? Mbinguni Mungu hatakuulizaka ulikuwa na watoto ngapi. Hatakuulizaka ulikuwa na nyumba ngapi. Ile nyumba yako ni uchafu mbele ya Mungu. Hakuna hata nyumba moja Amerika inafikia toilette ya mbinguni. Mimi nasema Amerika juu unajivunia ile nyumba yako ya Katindo, unajivunia Kilijiwe. Hakuna hata nyumba moja Amerika Los Angeles inafikia toilette ya mbinguni. Pavement ya mbinguni, pavement ya mbinguni or. Mungu akaona sima haitoshi. Ile mashenete mko najivunia saa yote mkanisa. Pakuone jo pavement. Mungu ni chef. Mbinguni yote ni or, hakuna vumbi. Maana tukitapigana vumbi nyangula tu makilo ya or. Mbinguni. Pavement. Biko najenga malupango na diamant. Makrisoparazo, des matières précieuses. Ndio najenga maclôture za mbinguni. Hakuna kifukutu, hakuna jua, hakuna nini, hakuna. Kisha wewe ukose mbinguni juu ya mambo ya bure. Ah, nilikuwa na magari tano. Mungu anakuambia gari yako njoo nini? Unaona gisi mbingu iko. Atakuulizaka tu kuyote nilikupatiaka, ulinifanyiziaka. Ndio maandiko utatoa hesabu. Kwa watoto tano nilikupatiaka, ulionesha njia gani? Ngani? Ulikufa uliacha kila kitu. Mumanyumba yako ngapi ulinipatiaka? Oh baba, unaona nilikuwa na economize. Mungu anasema ile maekonomi yako uende kwa moto ya jehanamu. Njoo shie wengine, acha tutumikie Mungu. Mshimame.